Fatuma Omar, mwanafunzi wa shule ya msingi ya Karima huko Malindi, ataishi kusimulia unyama huo aliopaniwa kutendewa na wazazi wake ambao wanasema walipanga kumuoza kwa ajili ya kupata mali. Kwa sasa yuko mikononi mwa serikali, kwani kaimu chifu wa kata ya Maweni Nicodemus Mwayele wilayani Malindi alichukua hatua zilizostahili baada ya mtoto huyo kumpasha taarifa hiyo.
Alikuja kwa ofisi yangu akaja akalalamika kwamba wazazi wake wamemchukulia mahari.
Babangu ashachukua mali tayari kwa pesa ya watu na ashakula. Alisema shule ikifungwa niende nyumbani.
We took up the matter immediately and we've kept the child at the children's remand home.
Kwa sasa hatua za kisheria zinapangwa kuchukuliwa dhidi ya wazazi wake. Katika eneo la Msabaha kuko huko Malindi, kijana huyu amekuwa akifungiwa ndani huku funza wakimfyonza vidole vyake na wazazi wake kukataa kata kata kumpeleka hospitalini kwa kile wanachokidai kuwa imani yao ya dini haiwaruhusu kwenda hospitalini.
Mimi imani yangu hainiruhusu, kama inawezekana imani yenu yeye, lakini yangu hainiruhusu.
Tangu kuzaliwa kwangu kwa mamangu, tumboni mwa mamangu, bado sijaenda hospitali.
Hali ya vidole vyake ni mbaya mno, huku babake akisisitiza kwamba mtoto atapona kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Franco Otieno, KTN Leo.